Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji kutoka kona zote za sayari dunia hii. Karibuni tena katika masaa haya mengine, masaa ya jioni, masaa ya saa 11. Mungu na wabariki nyote mnaoungana nami tena saa hii ya saa 11 katika kujifunza na kuchunguza mambo haya makuu. Jana kwa bahati mbaya kipindi hakikurushwa kwa wakati mwafaka, ilikuwa ni tatizo la mtandao, lakini tunaomba radhi kwa jambo hilo. Lakini mpaka sasa somo la jana lipo hewani tayari, lilisharushwa katika mchana wa siku wa leo. Somo la 226 ambayo itakiwa tulitazame jana na kujifunza jana, lakini leo unaweza ukaingia ukajifunza. Leo tupo katika somo lingine la 227 linalosema kwa nini Waprotestanti wanamwinamia Papa, sehemu ya tatu. Kwa nini Waprotestanti wanamwinamia Papa? Na hii ni sehemu ya tatu. Leo uko nami Mwinjilisti Kadebuye katika uwasilishaji wa somo hili, lakini pia uko naye Mchungaji Paul katika uandishi au uandaaji wa somo hili. Mungu nawabariki nyote kutoka kule Kigoma, kutoka kule Kenya, Kinaondeli, kutoka kule Rwanda, Burundi, Kongo, hata Dar es Salaam. Mungu nawabariki sana. Lakini saa hii nawaomba kwa huruma zake Mungu, basi na tuombe tunapoendelea na sehemu hii ya tatu katika somo la 227 linalosema kwa nini Waprotestanti wanamwinamia Papa. Basi na tuombe tunapoendelea. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu kwa kutulinda na kutuongoza siku zote hadi masaa haya tena.
Ni wakati mzuri wa kujifunza neno lako. Tunaomba uwe nasi ukitulinda na kutuongoza na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Bwana, somo hili tunaomba utulivu, tukajifunze tuweze kuelewa, na tutakapolimaliza tupige hatua ya kukufuata wewe. Tusaidie kwa yote, kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Naam, kwa nini Waprotestanti wanamwinamia Papa? Na hii ni sehemu ya tatu katika somo letu la 227. Basi karibuni katika fungu la maandiko, ni lile lile tulilokuwa nalo katika kichwa hiki, linatoka katika Ufunuo saa 17 fungu la 12 hadi la 13, nalo linasema: na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Fungu hili limekaa kiunabii zaidi, lakini tumependa kulitumia pia kwa kuonyesha ushirikiano uliopo baina ya Waprotestanti pamoja na Papa. Mnyama na pembe ndogo ndio kichwa chetu cha leo tutakachoanza nacho, kwamba mnyama na pembe ndogo ni nani huyu? Tutakuwa tukimchambua hapo. Kwa nini Waprotestanti wanamwinamia Papa? Mnyama na pembe ndogo ndio kichwa cha leo tunachoanza nacho. Basi karibu ndugu mtazamaji, tuweze kujifunza mambo haya makuu. Mnyama na pembe ndogo. Naam, mnyama na pembe ndogo. Kwa ninyi ambao ni Waadventista wa Sabato, hiki sio kitu kigeni kwenu kwamba mnyama ni nani na pembe yake ndogo ni ipi, lakini tutajifunza kwa ajili ya faida ya wengi pia. Mamlaka ya mnyama wa Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 10 yameamrishwa, anasema yameamsha hamu ya Wakristo kwa mamia ya miaka. Mamlaka ya mnyama wa Ufunuo 13, samahani nitarudia, mamlaka ya mnyama wa Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 10 yameamsha hamu ya Wakristo kwa mamia ya miaka. Kumekuwepo uvumi wa aina nyingi kuhusiana na mnyama huyu, asili yake na wakati atakapoonekana. Hitaji hili limewekwa vyema, kwani Biblia inatoa onyo la nguvu juu ya mamlaka ya mnyama huyu. Biblia inatoa onyo juu ya mamlaka ya mnyama huyu. Hata hivyo, uvumi sio muhimu. Katika unabii wa Biblia, samahani kidogo, ilikuwa mitambo hiyo. Sasa katika unabii wa Biblia, mamlaka za kisiasa mara nyingi sana zinawakilishwa na wanyama au hayawani. Mazoea haya hayafungwi na nyakati za Biblia, kwani bado tunatumia picha za wanyama kuwakilisha nchi leo. Hata hivyo, ndugu naye nitazama, mwonekano wa mnyama huyu pekee ni tofauti kutoka kwa mnyama yeyote tunayemjua, na anaonekana ameumbwa na wanyama kadhaa. Ni mnyama mmoja, lakini ana partition za wanyama tofauti tofauti kadhaa. Anasema wakiwa wamefanywa kitu kimoja. Hivyo tunashindwa kumwita kwa jina la mnyama yeyote wa pekee kama simba au dubu, na kwa hiyo Amejulikana kwa kawaida kama mnyama au mnyama mfano wa chui au mnyama aliye na sura ya kutisha. Kumbuka ni mnyama na pembe ndogo ndiye tunayemchambua katika siku ya leo, na usisahau somo linasema kwa nini Waprotestanti wanamwinamia Papa. Mnyama huyu ni wa kufurahisha sana kwa sababu anataka kuabudiwa kinyume na Mungu na ni kinyume na mfumo huu wa uongo wa ibada pamoja na wale wanaoungana kama sehemu yake, ambao hasira ya Mungu isiyochanganywa na rehema inamwagwa juu yao. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye mtu huyo atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti. Ufunuo 14 fungu la 9 hadi la 10. Basi ndugu mtazamaji, katika kuangalia kwenye mistari ambayo inaongelea mamlaka haya, tunatambua kwamba kuna sifa nyingi au vigezo ambavyo vinasaidia kupambanua nani anamwakilisha. Kadri tunavyochunguza kila dondoo ya hizi, inapaswa kuzidi kuwa wazi ni nani mnyama huyu anapaswa kuwa. Na nimekwambia ni saa ya saa 11, ni saa ambayo ni ya mashujaa hodari. Kama ni muoga kaa pembeni, ni wakati wa kusema yote, maana wakati umekwisha. Mungu aje achukue jeshi lake. Kwa kama mnyama ni fulani, tutamtaja kwa jina lake. Twende kwa pamoja. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka, shetani akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lao la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wake wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jeshi lake, yani jeshi la Mungu na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Lakini kuna swala hapa kwamba kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 8. Huyo ni mnyama, tumemweka sifa zake wazi kama zilivyofunuliwa na Mungu kupitia nabii Yohana katika Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 8. Twende tumchambue sasa. Watu wengi sana katika dunia ya leo wanatazamia mamlaka mbaya ambayo italazimisha mambo yake katika uwanja wa kisiasa. Ikiwalazimisha Wakristo kuacha imani yao kwa kuweka serikali isiyo ya kidini ya nguvu. Wengi wamekuwa na mawazo hayo na wakitambua hivyo kwamba itakuja mamlaka itakayofanya watu wasisali, itakayowaambia watu washikilie mambo ya kisiasa tu, lakini no, ni mamlaka iliyovaa sura ya kondoo na kumbe ni mbwa mwitu. Tunatakiwa kutambua hata hivyo kwamba kuna ibada inayoendana na mamlaka hii. Mstari wa 8 unaeleza, unasema kwamba watu wote duniani watamwabudu, isipokuwa tu wale ambao majina yao yako kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo, na ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu kile cha uzima watakaookolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mpendwa na mtakatifu aliongea waziwazi wakati aliposema kwamba bali mlango ni mwembamba sana na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mathayo 7:14. Muda kidogo baadaye katika hubiri hilo Yesu alitoa kauli nyingine ya kushangaza sana. Anasema kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mathayo 17 fungu la 21 hadi la 23. Naomba niseme kitu kimoja hapa kwamba kuna Wakristo wengi sana siku hizi za leo, hasa Waprotestanti wanaoendesha ibada zao siku ya Jumapili, Anglican, Pentecost na wengine wengine, wamekuwa na wachungaji na wahubiri mashuhuri sana katika kukemea, kutoa pepo, kuomba kwa kulukaluka na kuwaponya wagonjwa. Ingawa wanatumia jina la Yesu, lakini hapa anatuambia sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale wanaotenda mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Kwa nini Waprotestanti wanamwinamia Papa? Kutoka katika mafungu haya tunahitimisha kuwa wengi wa Wakristo waliopigwa bumbuazi hawatakuwa tayari kukutana na Kristo wakati arudipo. Kituo kulingana na unabii, wote hawa watakuwa wanaabudu mamlaka ya mnyama. Ukweli unapaswa kutuambia juu ya asili ya mnyama huyu, kwa sababu kama mamlaka hii ingedai kuwa mpinga Kristo kama wengi wanavyotegemea kuisikia ikisema yenyewe kwamba ni mpinga Kristo, wachache sana katika ulimwengu wa Kikristo wangekutwa wakiabudu, au asingekutwa hata mmoja, kama ingejiexpose yenyewe kwamba ni mpinga Kristo, kwamba ina ndiyo mpinga Kristo kama walivyotabiriwa, ikajiexpose moja kwa moja, wachache au hakuna kabisa ambaye angeshughulika nayo au kuingia kuabudu hapo. Lakini imevaa ngozi ya kondoo ikiendesha ibada katika hali ya utulivu, katika hali ya unyenyekevu, lakini ndiye mbwa mwitu anayewalarua watu wa Mungu na dunia yote. Kitu kinachofuata cha kuangalia ni kwamba mnyama huyu ana mwili wa chui, na katika Danieli 7 fungu la 6 taifa la Kiyunani lilikuwa linawakilishwa na chui. Tafadhali tuandikie kwa ajili ya kipeperushi kinachoitwa juu ya kuinuka na kuanguka kwa himaya. Unaweza ukaona kila himaya iliwakilishwa na mnyama gani, utasoma na utaelewa mwenyewe. Piga simu saa yoyote nawe utapata. Watu wachache wanatambua ni jeshi gani Anasema ni jinsi gani falsafa za kipagani za Wayahudi zimeteka kikamilifu ulimwengu na pia zilifanya sehemu kubwa katika kuweka dhana ya kufikiri katika kanisa. Wanafalsafa wachache wa Kiyunani wanajulikana kwa mvuto waliokuwa nao katika fikra za wanadamu. Wakati wa zamani, wakati wa zama za giza, wakati Biblia inapoharibiwa, watu walimwangalia Plato, Aristotle na Socrates ili kupata nuru, kama mmoja anavyoweza kutegemea falsafa zao za kipagani kwa kiasi kikubwa zilipenyeza katika tafakari ya kidini, zikisaidia kujenga dhana zilizo nyingi ambazo zilikuwa sehemu ya imani ya Ukristo, lakini ambazo hazikuwa na msingi katika Biblia. Kwa mfano, nikupe mfano ndugu yangu unayenitazama. Kwa mfano, Plato aliamini katika roho kutokufa. Katika uelewa wake, mashujaa na watu mashuhuri walienda moja kwa moja katika makao na serikali za kupewa tuzo, wakati watu wa kawaida walienda chini kuzimu kwenye mateso ili kupokea adhabu kwa unajisi wa dhambi mpaka ambapo wangekuwa wamesafishwa. Unasikia hiyo hali ya kutokufa kwa roho? Hiyo ndio aliyoiamini Plato. Hapa tunaona imani ya kidini ya kuwainua watakatifu kwenda mbinguni baada ya kufa na fundisho la purgatory, yaani mahali pa kutakasa dhambi, tunaliona pia kwa Plato. Plato pia aliamini katika dhana ya kutenganisha mwili kutoka katika nafsi hai. Aliamini hili lingeweza kukamilika kwa kuutesa mwili, kwa kujinyima na kujitenga kutoka katika jamii. Hivyo uliwekwa msingi kwa ujio wa ghafla wa imani ya kuishi katika sehemu za utawa na vitubio. Kama ulikuwa hujafahamu ndio leo utafahamu. Kitu kingine cha kuangalia, ndugu unayenitazama, ni kwamba mnyama huyu alipanda kutoka kwenye maji ya bahari. Kulingana na Ufunuo 17 fungu la 15, maji huwakilisha nini? Jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo kile ambacho fungu hili linaeleza ni kwamba wakati mamlaka ya mnyama huyu yalipotokea, yalipanda kutoka kwenye eneo ambalo lilikuwa limekaliwa na watu wengi sana kama vile Ulaya, na sio kutoka katika jangwa au eneo ambalo lilikuwa na watu wachache. Leo Biblia inaposema jangwa ni mahali penye watu wachache, mahali penye watu wachache, na inaposema bahari ni mahali penye watu wengi. Ni muhimu kufahamu kwamba mamlaka ya mnyama huyu yalikuwa pia yametabiriwa kuendelea kwa miezi 42 au miaka mitatu na nusu ya muda wa unabii. Tukitumia kalenda ya Kiyahudi ya siku 30 kwa kila mwezi, miezi 42 au miaka mitatu na nusu ingemaanisha siku 1260 za unabii. Katika unabii wa Biblia, kila siku moja ya muda wa unabii ingekuwa sawa na mwaka mmoja halisi wa muda. Angalia Hesabu 14 fungu la 34 na Ezekieli 4 fungu la 6. Hivyo mtazamaji wangu, tunafahamu kwamba mnyama huyu angetawala kwa siku 1260 za unabii au miaka halisi 1260. Mnyama na pembe ndogo. Karibu katika pembe ndogo ni nani? Katika Danieli 7, mamlaka hii hii ya mnyama inafananishwa na pembe ndogo au ufalme ambao unang'oa na kuharibu pembe tatu au falme na kisha Kunena maneno makuu ya makufuru dhidi ya Mungu. Angalia Danieli 7 fungu la 8, lakini pia Danieli 20, no, Danieli 7 fungu la 8, fungu la 20 hadi la 25 pia. Mamlaka hii ingetawala kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Danieli 7 fungu la 25. Wakati huwakilisha mwaka mmoja katika unabii wa Biblia. Kwa hiyo mamlaka hii pembe ndogo ingetawala kwa wakati au mwaka mmoja, nyakati au miaka zaidi miwili na nusu wakati au nusu mwaka. Hii ingeleta jumla ya miaka 3 na nusu, na tena miezi 42 au siku za kiunabii 1260 au miaka halisi 1260. Hivyo unabii wa mnyama na mamlaka ya pembe ndogo inarejea kwenye mamlaka hii hii ya kidini, wakati ambapo unabii wa aina hizi zote mbili unaonyesha kwamba mamlaka yaliyotambulishwa yangetawala kwa miaka halisi 1260. Ni wakati gani kipindi hiki cha muda kilianza? Kitu kingine cha manufaa kinachoweza kutusaidia sisi kuthibitisha muda ambapo mamlaka hii ilianza ni kwamba ingepewa kiti chake, uwezo wake na nguvu zake na joka. Vitu hivi vingetolewa kwa mnyama huyu au kwa ufalme huu au kwa mtu huyu, vingetolewa kwake na joka au shetani. Wakati joka huyu akirejewa kama shetani, angalia Ufunuo 12 fungu la 9. Zaidi inalenga hasa kwenye himaya ya Kirumi ya upagani wa zamani ambapo shetani alitumia kujaribu kumuua mtoto wa kiume au Kristo, yaani mara tu alipozaliwa. Angalia Mathayo sura ya 2 fungu la 1 hadi la 18, lakini pia Ufunuo 12 fungu la 2 hadi la 5 linaeleza kiti cha himaya ya Kirumi na ya zamani kilikuwa ni mji wa Roma wenyewe. Tunaanza kumfunua sasa mnyama huyo ni nani, maana tumekupitisha kwanza kwenye Biblia na lugha ambazo hazijawekwa. Sasa kiti cha himaya ya Kirumi ya zamani au Rumi ya upagani kilikuwa ni mji wa Roma wenyewe, na kwa hiyo kwa tarehe ya kuanguka kwa himaya ya Kirumi ilikuwa mwaka wa 476 baada ya Kristo. Iko wazi kwamba mamlaka ya mnyama ingekuwa imeimarishwa thabiti pamoja na kiti chake na uwezo mpaka baada ya wakati huu. Kisha mamlaka hii ya mnyama ingekuwa ipi? Hilo ni swali. Wakati himaya ya Kirumi ilipoanguka, ufalme wake uligawanyika katika mataifa 10 ya kiserikali. Na ni mamlaka gani ya kidini ambayo iliinuka kutoka kwenye mabaki ya Roma ya kipagani? Ni mamlaka ipi iliinuka hiyo? Anasema likidai vyeo dhahiri dhidi na mamlaka, likidai vyeo, hadhi na mamlaka watawala watangulizi wake. Sasa kanisa Katoliki taratibu lilitafuta kupanua mamlaka yake juu ya mataifa hayo 10 ya kiserikali ya Ulaya. Mara moja watawala wa mataifa haya walipokea taji yao na tawala zaidi au kidogo, wakiwa chini ya mamlaka ya kanisa Katoliki la Kirumi. Wakati baadhi wangedai kwamba upapa awali ya yote ni mamlaka ya kidini tu, tunapaswa kufahamu kuwa pia ni mamlaka ya kisiasa ambayo hutuma na kupokea mabalozi na Endesha mambo kama serikali ya kisiasa. Ninyi mliokuwa mnasubiri kuona mamlaka fulani ya kiserikali ikijiita mpinga Kristo waziwazi, leo nawafunulia hapa, nawaletea mchana kweupe kwamba mamlaka ya Roma ya kipapa ndiyo mpinga Kristo, ingawa haijajiexpose moja kwa moja, lakini ukichimba kwa undani inajionyesha, maana ina pembe mbili, ya siasa au ya serikali na ya kidini. Kadri ambavyo kanisa Katoliki la Kirumi kwa taratibu lilipata mamlaka zaidi na utawala juu ya mataifa haya 10 ya kiserikali ya Ulaya, anasema ilidhihirika wazi kwamba yote isipokuwa mataifa haya matatu tu, yaani Heruli, Vandals na Ostrogoths yalipendelea, anasema yalipendelea au yalijitoa kwa mamlaka ya dini ya Kikatoliki. Kwa hiyo kanisa Katoliki lilifanya vita dhidi ya mataifa haya matatu na kuyang'oa kwa mfululizo. Heruli iling'olewa mwaka elfu moja mia, no, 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 mwaka wa 493, lakini Vandals iling'olewa mwaka wa 534 na Ostrogoths iling'olewa mwaka wa 538. Sawa sawa, anasema sawa kabisa na vile Biblia ilivyokuwa imetabiri juu ya haya mamlaka ya mnyama wa pembe ndogo. Hivyo mwaka wa 538 baada ya Kristo ungekuwa ndio kipindi cha kuanza kwa utawala wa mnyama baada ya kuling'oa lile taifa la mwisho. Na kwa nini yaling'olewa? Tulisha discuss kwamba ni kwa sababu yalimkataa Mungu wa Ukatoliki, yalimkataa Mungu wa kipagani aliyetolewa katika Rumi ya kipagani na kuletwa katika Rumi ya kipapa. Naye si mwingine ni Utatu Mtakatifu, undefined God, kwa Mungu asiyeelezeka, Mungu asiyedefainika, Mungu mmoja katika nafsi, kwamba Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kilikuwa shida ya haya mataifa kung'olewa. Pia ilionyeshwa kwamba mwishoni mwa utawala huu wa mnyama wa miaka 1260 mamlaka yake yangeondolewa na ingepata jeraha ambalo lilionekana kuwa pigo la mauti, lakini bado hili lingeponywa na mamlaka hii hii tena ingeendesha uwezo wake juu ya wafalme wote wa dunia. Tukianzia na tarehe ya mwaka wa 538 baada ya Kristo, kanisa Katoliki lilitawala kwa miaka 1260 kabisa na kisha likapokea jeraha la mauti mnamo mwaka 1798 baada ya Kristo. Majeshi ya Napoleon yalienda Ulaya yote yakiangamiza tawala za kifalme na kanisa jemedali na kanisa pia yaliangamiza. Lakini jemedali wa Kifaransa aliyekuwa anaitwa Berthier alishuka chini mpaka Roma na kumchukua Papa Pius wa sita akiwa mfungwa na kumpeleka Ufaransa kuishi miaka yake iliyobaki uhamishoni. Hivyo kanisa Katoliki lilikuwa kwa kipindi cha muda bila kichwa kinachoonekana cha kutawala. Hili lilikuwa kwa dhahiri ni pigo au jeraha la mauti kwa kanisa Katoliki, kwa sababu bila kichwa kinachoonekana au papa, kanisa Katoliki lilikuwa limekufa, likiwa limetawala kwa miaka 1260 na sasa lilikuwa halina nguvu tena, yaani kama tu unabii ulivyotamka. Kwa nini? Kwa sababu papa aliyechukuliwa uhamishoni alipelekwa huko na hatimaye akafa huko. Wengi sana waliamini kwamba kanisa lilikuwa limefika mwisho na lisingeinuka tena kama sura tena ya manufaa Katika mambo ya ulimwengu. Kwa miaka mingi picha hii ilibaki bila kubadilishwa, lakini mwaka 1929 Kardinali Gaspar na Benito Mussolini mnamo mwaka 1929 walitiliana saini mkataba uliorejesha mamlaka ya muda kwa upapa. Mara nyingine tena Vatican ilianza kufanya kazi kama ilivyowahi kufanya kabla. Hakuna yeyote anayeweza kuuliza kwamba tangu wakati huo upapa umerejesha heshima yake kubwa iliyopotea karne, anasema karne mbili zilizopita. Katika miaka 1950 wakati Henry au Harry Truman alipojaribu kuteua balozi rasmi kwenda Vatican, kuliamka upinzani ambao usingewezekana kwake anasema kufuata alichokipanga. Lakini miaka 30 baadaye, unayenitazama, wakati Rais Reagan alipojaribu kukamilisha jambo hili hili, alikumbana na upinzani mdogo. Jambo jingine la kukumbuka ni kwamba mnyama huyu alikuwa na miguu ya dubu. Dubu katika Danieli 7 fungu la 5 huwakilisha himaya ya Wamedi na Waajemi, na walikuwa na utaratibu. Utaratibu wa nini? Utaratibu wa serikali uliokuwa wao wa kipekee. Wakati mfalme wa Wamedi na Waajemi alipotangaza sheria, alidhaniwa kuwa asiyeteleza au infallible. Mara sheria ikishatolewa ilikuwa sio rahisi kuibadilisha. Angalia Danieli 6 fungu la 8, fungu la 12 na fungu la 15. Hii inakuta hali ya kufanana katika fundisho la kutoanguka la Papa wakati anapoongea zaidi ya hekalu na kufafanua mada za sheria au mafundisho. Pia katika kinywa cha mnyama kulikuwa na jina la makufuru. Katika kichwa, tafadhali, katika kichwa cha mnyama kulikuwa na jina la makufuru. Dhana ya kibiblia ya makufuru inapatikana katika Marko 2. Viongozi wa Wayahudi walimshtaki Yesu juu ya makufuru kwa kudai haki ya kusamehe dhambi, haki iliyokuwa ya Mungu pekee. Angalia mistari ya 5 na ule wa 7 katika Marko 2. Mamlaka haya ya Kanisa Katoliki pia hudai kuwa nayo, yani kuwa na uwezo wa kusamehe watu dhambi. Jambo la mwisho kuangalia ni kwamba unabii hutangaza kwamba mamlaka ya mnyama huyu yangefanya vita na watakatifu wa Mungu. Hakuna ambaye ana maarifa ya historia anayeweza kukataa kuwa maelezo haya bila swali yanastahili kwa Kanisa Katoliki la Kirumi. Inakadiriwa bila kubadilika kwamba Kanisa la Kirumi lilisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 50 katika kipindi chote cha utawala wake wa miaka 1260. Kwa nini ilifanya hivyo? Kwa nini watu hawa waliuawa? Kwa nini? Kwa sababu walifuata ukweli wa Biblia na dhamiri zao, yaani hata wakati zilipotofautiana na mafundisho yaliyoimarishwa na mamlaka ya kanisa, walifuata ukweli wa Biblia na dhamiri zao. Hivyo iko wazi kwamba mnyama wa Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la 10 na pembe ndogo ya Danieli 7 bila makosa wala kupepesa macho hurejea kwa Kanisa Katoliki la Kirumi. Wakati ambapo ni kweli kwamba Uvumilivu kidini umeenea pote leo kuliko muda uliopita. Unabii wa Biblia unasonda kwenye ukweli kwamba hii haitakuwa siku zote hivyo. Jeraha hili la mauti lingeponywa kikamilifu na mara moja kanisa Katoliki lingepata tena mamlaka yake yaliyopotea. Kisha sambamba na makanisa yale ya Kiprotestanti ambayo yameungana na yanafanana nalo, watahuisha mateso. Anasema watahuisha mateso ya mnyama dhidi ya wale wanaokataa kukubali na kuendana na mamlaka yao katika imani za kidini na matendo, yaani wakichagua badala yake kufuata ukweli wa Biblia na dhamiri zao. Angalia Ufunuo 13 fungu la 15 hadi la 17. Tunafahamu kwamba Mungu hakutoa unabii huu wa Biblia kama shtaka dhidi ya watu fulani au dhidi ya Roman Catholic, lakini tu aliutoa unabii huu dhidi ya mifumo potovu ya kidini. Kwa hiyo hata SDA leo unapobeba Utatu Mtakatifu, unabii unakugusa kama nabii wa uongo. Unabii unakugusa kama mtoto wa Babeli. Unabii unakugusa kama Babeli moja kwa moja. Mungu amewatumia watu wake maonyo haya ya kinabii. Kwa nini? Kwa sababu kusudi wasije wakahusishwa pasipo makosa katika upotovu huu wa Roma au katika makanisa yoyote ya Kiprotestanti ulioanguka ambayo yameunganika nalo. Katika Ufunuo 18, ndugu mtazamaji, Mungu anarejea mifumo hii hii iliyopotoka ya dini kama Babeli. Katika siku hizi za mwisho tunakuta kwamba kama vile tu Mungu alivyomwita Lutu kutoka katika Sodoma iliyopotoka na kujaa uovu kabla ya maangamivu yake, hivyo hivyo anatuma wito kwa watu wake leo, na tokeni kwake enyi watu wangu. Kujitenga kutoka katika mifumo hii ya kidini ya uasi, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Ufunuo 18 fungu la 4. Mungu anawaonya watu wake waziwazi ya kwamba wasijiunge na makanisa yaliyopotoka au anasema au watu wasioamini, lakini wabaki wakiwa wamejitenga kutoka kwao wote. Kama wangeendelea kubaki wakiwa washiriki au wameshikamana na haya, hawatakuwa safi mbele za macho ya Mungu. Anasema hata wakifikiria kama wana na binti zake, na watapoteza uzima wa milele. Angalia Wakolosai wa pili, no, hiyo ni Wakorintho wa pili sura ya 6 fungu la 14 hadi la 18. Isaya 52 fungu la 11 ine. Lakini pia Mika sura ya 2 fungu la 10. Ni kwa sababu ya upendo mkuu wa Mungu kwa wale ambao bado wameshikamana na hili mifumo ya kidini iliyopotoka. Wengi wa wale ambao kwa dhati ndani ya moyo wao wanampenda kwa mioyo yao yote, kwamba anawaonya kuponyoka kutoka kwenye hatari dhahiri waliomo. Kwa wema wake wa upendo na rehema zake za ukarimu, Mungu wetu mtakatifu anawaita watu wake kutoka katika makanisa yote na SDA ya kisasa ikiwemo, kwa sababu na yenyewe imeasi kwa kubeba Utatu Mtakatifu, kwa kushikilia msonge wa madaraka, kwa kuanzisha vyama vya wanawake, sijui na uchafu wote huo. Mungu anawaita watu wake waaminifu watoke mchana mchana, waende wapi? Ili waepuke maangamivu pamoja na Babeli. Kwa huruma sana, tunapoelekea mwisho Wa somo letu la leo, na tutakuwa na mwendelezo wake kesho. Mungu anasema, na badala yake washikamane na Kristo na ufalme wake wa haki, na hivyo kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kimbieni kutoka kati ya Babeli, na waita enyi watu wa Mungu, kutoka Anglican, kutoka Pentecoste, kutoka Methodist, Moravian, sijui Baptist, wote tafadhali kimbieni kutoka kati yake Babeli. Kila mtu na ajiokoe nafsi yake mwenyewe, msikatiliwe mbali katika uovu. Enyi watu wa Mungu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu. Unaweza kusoma pia katika Yeremia 51 fungu la 6 na fungu la 45, linawaita watu wa Mungu kutoka katikati ya Babeli na kusimama pembeni mkimwabudu Mungu katika hekima yote. Mungu nawabariki sana kwa kuwa nami Mwinjilisti Kadebuye mwanzo wa somo hili hadi hapa mwisho. Karibuni tena kesho katika sehemu ya 4 tutakapokuwa tukiendelea kuchunguza kwa nini Waprotestanti wanamwinamia Papa. Lakini leo tumeona mamlaka ambayo ni ya kishetani, mamlaka ambayo itawalazimisha watu kusali siku moja na kuto kuuza wala kununua, ni mamlaka ya Roman Catholic. Kwa hiyo habari ndio hiyo, ndugu mtazamaji, jiandae, toka Babeli, Kristo anakuja. Basi katikati ya vilio vinavyochanganya watu, hawajui waende wapi, waende mbele, warudi nyuma, waende kushoto au kulia, utapelekwa ushuhuda maalumu, ujumbe maalumu wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu zake. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa katika akili ya kibinadamu, lakini kwa ujasiri na nguvu za Mungu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wake ni wa 230. Kazi yetu sasa, mnaponiona kila jioni, mnapomwona mchungaji Paul, ni kuwaamsha watu, maana shetani pamoja na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu ili kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana ili kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wa ukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu ya mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa funikwa tu kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, na za kuto kutaja direct watu, za kuto kutaja direct mamlaka ya kipapa, na wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Ni mjumbe wa Mungu huyo katika Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441, Disemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi sana wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 136. Hata sasa ndugu yangu naye nitazama, mashujaa ni wachache. Basi nikukaribishe ili uwe shujaa wa Mungu. Kuna kitabu pia hapa kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, Kinauzwa shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 kama utachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu ni kizuri sana. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Adventista wa Sabato na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50 aliyokuwa pamoja nayo, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa lililoliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa tu siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani, na viongozi ndio waliolipoteza kanisa la SDA. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Tafadhali soma kitabu hiki ndugu unayenitazama saa hii. Pia angalia katika tovuti yetu ya www.reformedremnant11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi, una swali, unahitaji ubatizo au una jambo lolote kuhusiana na mashujaa wa saa 11, namba zinazopita kwenye skrini yako unaweza ukapiga na saa yoyote utahudumiwa. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 1:9 fungu la 10. Basi ndugu mtazamaji, ikiwa umeguswa na ujumbe wa mashujaa wa saa 11, basi tuma sadaka yako au zaka yako katika CRDB Benki ili kiwemo chakula gharani, kazi ya Mungu iweze kupelekwa katika lugha tofauti tofauti kote ulimwenguni, na watu wa Mungu waweze kuelewa ni nini mamlaka ya mnyama, ni namna gani wanaweza kusimama pembeni ili mamlaka hiyo waiache iangamie Kristo anapokuja, itakapoangamizwa kwa pumzi ya Kristo mwenyewe, na watakaokuwa wamechagua kuendana nayo kama wakina papa, maaskofu na watu wengine watakaokuwa wamechagua kwa akili zao kuendana na mamlaka hiyo, acha waende nayo, maana hatuna uwezo wa kulazimisha dhamiri ya mtu, ila tunakuwekea vyote wazi. Chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia, ni Baba Mtakatifu wa Vatikani, Papa, au utamtumikia Mungu Muumbaji? Anajiita Baba Mtakatifu, lakini si kweli. Yule ni mpagani kama walivyo wapagani wengine, lakini mtakatifu ni Mungu tu, na hayo ni makufuru unayoyafanya kujiita mtakatifu. Jina la akaunti ni SDRL. Namba ya akaunti ni 0150724374 700. Mitandao mingine kwa mfano M-Pesa au Voda ni 0758 438 735. Airtel ni 0789 164 774. Tigo ni 0717 064 774. Mungu na wabariki nyote mliokuwa nami Mwinjilisti Kadebuye mwanzo hadi hapa mwisho, lakini ulikuwa naye Mchungaji Paul katika uandishi wa somo hili. Basi na tupige magoti tuombe, tukutane tena kesho kunako majaliwa. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu kwa kutulinda na kutuongoza katika kujifunza. Asante kwa kuwa nasi, tunaomba tusamehe tulipojikwaa hata katika maneno yetu, lakini tuandae Bwana kwa ajili ya uzima wa milele. Ndiyo kiu ya mioyo yetu, na ndiyo maana tunajifunza siku baada ya siku. Tuvuvie Roho wako Mtakatifu pia vipimo vitatu, ili tuweze kusimama na kuuhubiri ujumbe wa Eliya. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.